Juu tu, wala hui chini. Utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kuyafanya. Kinyume chake kipo mstari wa 10. Ulipookoka tu ukawa mtoto wa Mungu, ukawa wa Yesu Kristo, na saa zile zile ukawa mbegu ya Ibrahim, ukawa uzao wa Ibrahim. Galatia 3:29 nasema ukawa uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Sema mimi ni uzao wa Ibrahimu. Sema kwa sauti. Sasa kama wewe ni uzao wa Ibrahim, Galatia 3:29 nasema wewe ni uzao wa Ibrahim. Sasa tuangalie, maana anasema ili ubarikiwe sawa sana ahadi, si ndio? Sasa tuangalie Ibrahim alibarikiwaje. Twende Wagalatia 3. Biblia hii utasoma kama uko humu ndani. Na kama ninyi ni Wakristo, mstari 29, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Na warithi sawasawa na nini? Na ahadi. Kwa hutaki kuwa maskini. Maana yake ukiwa maskini kuna mambo hufanyi kama Ibrahim alivyofanya. Nani ananisikiliza? Umewahi kusema Ibrahim alilazwa hospitalini? Uliona Sara akafa ni tasa? Alizaa kwenye uzee wake. Usiogope. Wewe ni uzao wake. Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia hiyo hiyo 3 mstari wa 7 tusome. Fahamuni basi, sema na mimi, ya kwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Tusome mstari wa 9. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Mstari wa 11. Ni dhahiri, sema na mimi, ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Na imani nini? Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la nani? Sasa neno la Kristo unalolisikia ukiliishi litakufanya uwe kama Ibrahim, litakufanya ubarikiwe kama Ibrahim. Kwa hivyo neno la Kristo Yesu linaendana sawa sawa na Ibrahim alivyolisikia akabarikiwa. Sasa tuangalie Ibrahim alibarikiwaje? Mwanzo 13. Maana najua ulishaambiwa sijui baraka utabarikiwa mbinguni. Ulishabarikiwa katika roho, ulishabarikiwa na baraka zote. Mwanzo 13. Tuanze hapo. Mwanzo 13 mstari wa 2. Mmekumbuka maskini, kinachoangamiza maskini nini? Mmekataa. Haya, penda maskini. Mimi sio kwenye darasa lako. Nini kinachoangamiza maskini? Nikwambieje? Niliwaambia maskini usahau haraka, si ndio? Na maskini apenda maskini wake. Kama unataka kukosana na maskini, kuhusu maskini wako. Siku zote unasikia maskini wa Mungu. Mungu ana maskini sasa. Hey, maskini wa Mungu. Wamesikia kuna tatizo limetokea. Maskini wa Mungu. Shetani alishakuwekea hivyo, maskini ni wa nani? Wakati maskini ni wa kwake. Ndio maana watu wake pia anawadanganyaga, anasema nataka utajiri yeye. Hana utajiri, unataka utajiri yeye. Basi leta mke wako utoe kafara. Unataka utajiri yeye, leta mumeo afe kabisa. Unataka utajiri. Sasa mke wako akishika mimba, nataka zile mimba zinaharibika, nitakupa utajiri. Hello? Mganga akimwambia muumini wake, nenda kaoge njia panda uchi. Jana tulipata kapinti hapa mmoja akaniambia alioga njia panda. Jamani, silikuweko wote. Yaani sasa kalipo kazuri, sasa unaanza kupiga picha. Kamevua nguo zote kako njia panda. Da. Kametii masharti ya nani? Ya mganga. Wewe Yesu anakuambia fanya hiki, utii. Mimi nani? Wale wanatii na wanatoa sadaka nzito.
Lakini shetani ana utajiri, lakini kwa sababu kanuni ni kutoa, inabidi tu apewe, lakini wanapata shida na hiyo na huo utajiri wao. Lakini utajiri wa Bwana changanya na huzuni. Wana huzuni wa kila namna Bwana. Na utajiri wao haudumu. Sasa maangamizo ya maskini ni umaskini wake. Ukiwa maskini unaangamia. Chakula kibaya, unakula kwenye plastiki. Maskini akiugua anapewa tu Panadol, magonjwa ya kumuongezea. Akipata tena pressure anapewa anapewa ile dawa ya pressure inaleta na kisukari. Maskini bwana. Maskini anajua yebo yebo ndio kiatu cha mtoto. Wakati yebo yebo imetengenezwa na kemikali inayosababisha kansa. Plastiki imetengenezwa na kemikali inayosababisha kansa. Utaona uji ya moto weka kwenye kikombe cha plastiki. Tuletee ugali. Plastiki. Na mkienda kwenye misiba wanaona hao walafi. Plastiki bei rahisi. Na ile plastiki ikishapata moto na yeyuka inaingia kwenye ugali, unapiga tu, utapata kansa ya utumbo, kansa ya kohoni, kansa ya macho, kansa ya kinyesi, kansa ya kuzalia, kansa ya ngozi. Umaskini. Maskini anaweka vipaumbele, kila kitu kinachopatikana. Mkorogo gani unaweza kunifanya kuwa mweupe? Korokoro. Maskini hawezi kupima afya yake. Anasema achana naye. Maana ana uhakika na tiba hata kama Yesu ameshamponya. Maskini ana ajui lishe bora, yeye kitakachopatikana tupige jamani. Ndio maana anaweka akiba ya kiporo. Si imeandikwa pale harufu mbaya, Bwana anakupa harufu mbaya. Yesu wewe. Sasa mlishaambiwa mtabarikiwa sijui mbinguni. Kwa baraka za Mungu mlishabarikiwa katika roho. Mnasikia vitu hapo? Zinatakiwa zitokee damu na nyama. Kuna kanuni hizi vitu vinafanya kazi. Ni kwa kusikia kutoka kwa neno la Mungu. Mtu asije kwa kuvishawishi. Atuonyeshe neno la Mungu tuliishi, si ndio jamani? Jamani hamtaki tena. Niangalie. Naomba mwambie rafiki yako pembeni, mwambie mpenzi. Mwambie hivyo tena. Lakini sasa mwambie hivi, unajua maskini hajawahi kusikia neno mpenzi. Neno mpenzi anapeleka kwenye miguu. Naomba ufanikiwe katika mambo yote na uwe na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Bwana asema hivyo. Yaani Mungu mwenyewe mpaka anakubembeleza kuta mpenzi. Lakini akili za maskini ukiitwa mpenzi imeteremka, maana akili zake zimeharibika. Yesu hoi. Ndio maana huwezi kukuta maskini anaita mke wake mpenzi. Jamani, yanawaingia. Mwangalie tena mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na uwe na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo, asema Bwana wa majeshi. Iwe ni nabii, si umeona nimemtabiria neno ilo hujui lilipoandikwa. Kwa hiyo haya ndio mapenzi ya Mungu kwako. Anataka ufanikiwe kiroho, kiafya na mambo yako, ndoa, elimu ya watoto wako, mifugo, nini. Anataka kila kitu. Sasa tuangalie Ibrahimu yu baba yetu tunayebarikiwa pamoja naye, alibarikiwaje ili tubarikiwe hivyo? Mwanzo 13 mstari wa 2. Maskini huridhika haraka. Ndio maana anakuwa na mazoea hapo. Naye Abrahamu 13 mstari wa 2 alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Mama ngapi? Kwa kwanza mifugo, kwa fedha na dhahabu. Sema Hapa amejipamba. Hivi mnanielewa? Saa ya plastiki, sahani ya plastiki, kiatu cha plastiki, hereni za plastiki. Nani ananisikiliza? Plastiki, sema plastiki, plastiki, plastiki. Dhahabu ajui, kwa sababu kuna mchungaji kichwa mbovu alisema, Bwana asema hakuna kusuka, hakuna kukaa kichwa wazi. Oh, msiwe na dhahabu, hakuna kusuka nywele, hakuna kupamba. Mwambie, nenda kamwambie muuni mwenzako, mke wako na mama yako, sio mimi. Yesu hajasema hivyo, wala Biblia haijawahi kusema hivyo. Mbona Ibrahim alikuwa nao? Na Mungu anasema fedha na dhahabu ni mali yangu. Fukuza huyo muhuni. Akija dukani kwako usimnunulie soda, maana mna ile ukiona mchungaji mpendwa, oh haleluya, wewe nikupe soda gani? Wewe unampa laana soda. Umewahi kugundua kuna wachungaji kabla hujampa kitu maneno ni machache. Mwekee ngoko, oh sorry, mwekee kuku hapo, mwekee na chips hapo, mwekee na nini hapo, na soda baridi. Akishamaliza, oh, tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ubariki na mfuko usiotoa. Mfuko usiotoa ubarikiwe, anajisahau maana atoaje. Anatangulia kwamba anajua anatoka atatoa kitu. Hamjawahi kutembelewa na mtu alafu siku hiyo uuzi. Wanataka kunisikiliza. Wewe ita mchungaji abariki, eti aombee duka lako, ndio utaanza kufilisika. Sasa anasema damu ya Yesu ifunike hili duka na wachawi wote wakimbizwe. Wakati wachawi ndio wanakuja kununua hapa. Waovu ndio wanakuja hapa. Ngapi mnanisikia? Umefunga duka lako kwa sababu ya upumbavu. Ngapi mnanisikia? Waite kwenye kuzindua nyumba wabariki, lakini sio biashara. Muulize wewe umewahi kufanya biashara gani wewe? Mchungaji, umewahi kufanya biashara? Wangapi mnanisikia? Wewe kabla hujawa mchungaji, ulikuwa unafanya kazi gani? Muulize. Maana wengine wamechukulia huu uchungaji kama sehemu ya nini? Ikitokea akasema hakuna uchungaji nini, anaacha na Yesu. Sisi hii ni maisha milele. Wangapi mnanisikia? Ukisema nini tunaingia darasani tunafundisha. Ukisema nini tunaandika vitabu. Ukisema nini tunaenda kushauri watu. Ukisema nini tunafungua biashara. Hello? Sasa hivi naongea na watu sahihi. Sasa kwa sababu alishasimama akawaambia, na nyinyi mnasikia utafiti, mnasikia sikia, yaani wachungaji wa siku hizi wanafundisha mambo ya mafanikio, unatakiwa ufundishe mama yako. Unataka kufundisha umaskini uende mbinguni, wakati Biblia inasema tunaenda mbinguni. Yesu anakuja kuchukua tuende mbinguni. Ukishaokoka wewe ni raia wa mbinguni. Mafundisho ya wazungu. Fumba macho tuone. Wakati anakuimbia kuku. Haleluya. Sema napokea hekima. Kwa baba yetu alikuwa na nini? Sema mifugo, fedha, sema pesa na dhahabu. Sasa mifugo inakaa mbinguni. Maana yake alikuwa na nini? Ardhi. Nchi akupayo Bwana Mungu wako, si ndio? Sio mbingu. Maana yake lazima uwe na ardhi. Maana yako lazima uwe na ardhi. Sasa muombe Mungu akuongoze kwenye ardhi, maana ukiwa na Roho Mtakatifu anakuongoza kwenye ardhi yenye madini. Sio unanunua tu ardhi. Hivi na kila kitu ambacho Bwana amesema. Atakufunulia hazina yake. Maana Mungu hataki uwe maskini kama wewe ni wa kwake hivi. Yesu ameshakufia, umeokoka ndio. Wale wasiookoka hawataki kufanikiwa. Wale wasiookoka wanatakiwa waugue.
Wale sio okoka wanatakiwa wafe. Biblia imesema, sio mimi. Najua nikisema hivi nasema imeandikwa kweli. Yohana 3:36 nasema hivi, asiyekuwa na mwana, asiyeamini mwana, hana uzima wa milele ukikaa ndani. Maana ni wakufa. Na ghadhabu ya Mungu inamkalia. Maana ni mtu asiyekuwa na kibali kama shetani. Sasa wewe uliye na kibali cha Mungu, upo katika nchi ulio hai. Inakuwaje? Mimi nani? Mimi bado mtoto. Solomon alitawala akiwa mtoto. Mwangalie na kuna nini? Geuza jicho lako kwa mwenzako. Ukiokoka usipende kuajiriwa. Jiajiri. Hata kama umeajiriwa, hicho unachokipata fungua biashara. Maana Mungu atabariki kazi ya mikono yako, sio ajira yako. Ajira ile ni ya yule aliyekuajiri. Nyoshe mikono. Nani anakasirika? Ninapoongea hivi nani anakasirika? Mimi mwenyewe nakasirika. Sitaki umaskini. Sasa ukiona umeridhika, kaa tu nayo na kiporo. Viporo vipo, hata damu tutavipata. Oya! Yesu oye! Yesu oye! Oye! Yesu oye! Unazaa, unajua ukiwa unaongea na watu usiongee kama vile uko kama wao. Uwe umelewa na Roho Mtakatifu kidogo. Maana ukiongea nao kama wao hapana shida. Hapana shida sana. Hapana shida sana. Ndio maana nawaambia mimi kila saa nawaambia, nabii asije akawaambia sijui mchungaji eti uishi miaka 120, mwambie aende tabirie baba yake. Mwambie mimi sio wakufa. Mchungaji nakwambia sio mimi wakufa. Mwambie tabiri za kijinga sitaki. Mwambie mimi mzao wa Ibrahim. Wa baraka. Uzima milele ni kwa Yesu. Na hata Ibrahim hakuishi miaka 120. Mwambie hata Ibrahim hakuishi miaka 120. Mwambie usiniletee mambo ya Daudi hapa. Sijui mtu akiishi sana miaka 70 akiongezewa 80. Huo ni ujinga. Mwambie mimi uzao wa Ibrahim. Mwambie kama vile na wewe umejaa tungi kama mimi. Mbona sasa wewe uzee? Oh, usilewe kwa mvinyo, ilewe kwa Roho Mtakatifu. Sikia, ulewe kabisa. Nafikia wale unajua kulewa kwa pombe. Hii pia tunalewa kwa Roho Mtakatifu alafu tunaelezea kweli. Maana kisha lewa kwa Roho Mtakatifu unajua tu kweli, hujui uongo. Anasema mimi ni uzao wa Ibrahim. Tumeshaelewa Ibrahim alibarikiwa kwa mifugo, pesa na madini. Si ndio? Si namna hiyo jamani? Sasa tuangalie ushahidi mwingine. Mwanzo 24 mstari wa kwanza. Tuone kama Ibrahim aliishi miaka mingapi. Mtu anakutabiria miaka ya kuishi, akatabiria yeye mwenyewe miaka yake, si ndio? Unajua Bwana wetu akikuangalia kwa damu na nyama na kuweka kwa, mwambie yeye ajitabirie mwenyewe. Sitabirie miaka ya kuishi. Mimi nitaheshimu mama yangu na baba yangu na wazazi wa kiroho, takuwa heri katika nchi. Nitaishi miaka mingi, alafu mimi nasadiki sifi. Maana Biblia imesema sitakufa bali na Kama unataka kifo, nenda kwa wale wa hivi. Sawa? Angalia jirani yako, unataka kufa? Kama unataka kufa, nenda kwa wale wa hivi. Nafunga akili zako na mawazo ya kushoto na kulia, na njia zako ziwe giza, unaitikia, unajua. Sawa jamani? Mwangalie jirani yako, umwambie elewa kwa Roho Mtakatifu. Namna hiyo yote. Hivyo ndivyo Bwana anataka atubariki pamoja na Ibrahimu. Bwana anataka atubariki pamoja, sio anataka, ameshatubariki pamoja na Ibrahimu. Ili baraka hizo zitokee, kuna jambo la kufanya. Anataka kuishi miaka mingi. Anataka kubariki katika vitu vyote. Kwa lazima ujue Ibrahim alifanya nini, yakamtokea yaliyomtokea. Hicho ndicho unachotakiwa kufanya kama uzao wake. Twende mstari wa 34. Huyu ni mshenga ametumwa kwenda kuletea Isaka mke, maana Sara sio tasa. Bwana Yesu asifiwe. Amefika kwa kina Rebeka, anaelezea kuhusu Ibrahim alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mimi ni mtumwa wa Ibrahim. Mimi ni mtumwa wa nani? Unaona Ibrahim anamfanya kazi mwaminifu. Na Bwana amembarikia sana bwana wangu. Na Bwana amembarikia sana bwana wangu. Amekuwa mtu mkuu. Sema nimekuwa mtu mkuu. Baraka za Bwana zinasababisha pia uwe mkuu. Ndio maana sasa huwezi kuonewa, huwezi kuangamizwa. Unakuwa na sauti. Maskini hana sauti. Maskini siku zote ni mwananchi. Tajiri ni mwenye nchi. Sema mimi ni mwenye nchi. Very good. Kama unataka kujua wewe ndio unawapaka ridhaa, wawe wabunge, wawe rais, wawe madiwani, wewe ndiye mwenye nchi, unawapa ridhaa. Lakini uliowapa ridhaa wanaishi maisha mazuri kuliko wewe. Alafu wewe umeokoka. Maana kufanya kile ambacho Ibrahim alikifanya. Twende taratibu. Amembarikije? Amekuwa mkuu. Sema mimi ni mkuu. Sasa sikiliza, amempa kondoo. Muulize jina yako, wewe una hata paka ya kufukuza panya? Maana maskini siku zote anapanya pia rafiki yake. Na Bwana amembarikia sana bwana wangu. Amekuwa mtu mkuu. Amempa kondoo, amempa nani? Na nini? Na ng'ombe, na nini? Na pesa, na nini? Na nini? Watumwa, na nini? Wajakazi, na nani? Sema semitrela. Sema kwa sauti. Sema. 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 Sema masemitrela. Sema masemitrela. Masemitrela. Hii ndio Mungu anataka uwe nayo. Sema amempa masemitrela na merikebu. Na hii ni nini? Sema na treni ya kubebea mizigo ya biashara zake na magari ya kusafiria. Sema kwa sauti. Sema magari ya kifahari ya kusafiria. Punde inaashiria gari. Hata Yesu aliingia Yerusalemu amepanda punda, walisimama. Naingia vizuri tena, walikuwa punda wawili, sijui alipandaje. Twende. Na nani tena? Twende. Na Sara mkewe bwana wangu akamzalia bwana wangu wa kiume katika uzee wake, naye amempa yote alionayo. Lazima mpe mtoto wako urithi. Sema lazima nimpe mtoto wangu yote nilionayo. Sasa usiwe na umaskini ukampa mtoto wako.
Alimpa nini? Ng'ombe, vitu, si ndio? Sasa nani amekwambia Mungu hataki uwe na hivyo vitu? Watatuambia kanisani hamtaki mse. Futa kwenye Biblia. Tuletee ubungwazi wa moyo laana zako. Lazima uwe na hivyo vitu. Kama mngekuwa na furaha mngekuwa navyo, lakini kwa sababu mjafurahia, basi wengine waje, nye mnanichelewesha, njoeni hapa. Wewe unatazama, fanya haraka mje huko haraka, tufanye kazi hii haraka. Ili ijulikane kwamba nimetumwa kuwatajirisha. Upako ninao. Oh, unaona nafundisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Oh haleluya. Oh haleluya. Nani alibariki Ibrahim? Sema kwa sauti. Sema kwa sauti Bwana. Nani alibariki Ibrahim? Swala alimbarikije? Nini kilitokea mpaka akambariki? Fungua Mwanzo 14. Kwa hiyo tutoe ukunga kwenye vichwa vya watu wa Afrika. Mwanzo 14, niangalia hapo. Ikafika mahali Ibrahim na Lutu mpwa wake walikuwa na ng'ombe wengi, mifugo mingi, mpaka pa kuchungia hapatoshi. Hiyo mnanisikia vile hapo? Na wakati watu walikuwa ni wachache. Maana yake kama Kahama nzima hii, wilaya ya Kahama, ngapi mnanisikia wilaya ya Kahama? Niangalia hapo utaelewa. Wilaya ya Kahama nzima imejaa mifugo ya watu wangapi? Alafu haitoshi. Kwa hiyo ikabidi Mungu asababishe ugomvi kati ya wachungaji wa Ibrahim na wachungaji wa Lutu, wakagombana. Alafu Ibrahim akasema, Lutu kachague mahali pa kwenda. Lutu akachagua Sodoma na Gomora, ndiye akaendaga. Maana kwa macho hivi palikuwa panaonekana pazuri, akaenda na mifugo yake na watumwa wake na wachungaji wake. Wangapi wananisikia? Ibrahim akabaki pale. Na Mungu akamwambia, kokote utakapoona ni pako. Sema kokote nitakapoona Bwana amenipa. Kwa hivyo chochote anachomwambia Ibrahim anatuambia kwa sababu tunabarikiwa pamoja na nani? Na Ibrahim. Kokote nitakapoona nimepewa. Sema kwa sauti. Umepewa kuona. Umepewa kuona. Umepewa kuona. Nimeanza kuingia. Nilikwambia kuhusu Roho Mtakatifu. Amina ameniambia kanaenda kuwafundisha. Now listen. Wakatengana. Ghafla wafalme wangapi? Watano wakaja kinyume na wafalme wa Sodoma na Gomora na wafalme wengine wawili. Wakaja kinyume ya wafalme wangapi? Wanne, ambapo Lutu alikuwa anaishi. Kwa hivyo Lutu alikuwa anaishi falme ngapi? Nne. Maana na mifugo na utajiri mwingi. Wangapi wanasikia vile hapo? Sasa walipokuja kule walipiga zile falme nne, wakateka nyara mifugo yao yote na wake zao, na Lutu pia akachukuliwa. Mtu mmoja akakimbia kumpa Ibrahim taarifa, Bwana yeye, Lutu mpwa wako amechukuliwa mateka, damu na nyama. Ibrahim hiki ndicho alichofanya, hakufanya maombi. Mwangalie na kumwambia Ibrahim hakufanya maombi. Sasa tuangalie hicho kifanya. Sema utajiri wa mwenye utajiri ni ngome yake ya nguvu. Tuone sasa utajiri wake alivyofanya. Mstari 17. Abraham aliporudi, au tuanze pale mstari wa ngapi? 13. Mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abraham Mwibrania, naye amekaa panapo mwaloni ya Mamre, yule Mwamori ndugu yake Eskoloni na ndugu yake Aneri, na hao walikuwa wamepatana na Abraham. Abraham aliposikia kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake wasiozaliwa, vijana wake waliozaliwa, sema waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318, akawafuata mpaka Dani. Watu mia ngapi waliozaliwa wapi? Nyumbani. Usihesabu baba yao na mama zao na baba zao, hao ni tofauti.
Hao ni waliozaliwa, mama zao hujahesabu, baba zao hujahesabu, wadogo zao wa kike na wa kiume hujahesabu. Hawa ni wanajeshi. Watu wangapi? 318 wamezaliwa. Hivi fikiria mahali ambapo watu 318 wako. Hao wanaume wanajeshi, kwa sababu wale watu wako na zaa sana, si ndio? Maana yake familia moja inaweza kuwa ina watoto 10, si ndio? Maana pia wako na wao wanawake wawili, watatu, wanne, si ndio? Na hawa wamezaliwa kwake. Maana yake kwa Ibrahim kulikuwa na jamii kubwa sana, watu wengi. Ndio maana nikakwambia saa zile kama Kahama nzima, wote wako chini ya nani? Wanakula kwa jina la nani? Sasa angalia, akachukua watu 318, sio wanajeshi wote hao. Wengine wamebaki wanaangalia mifugo, wengine wanaangalia dhahabu, wengine wanaangalia fedha, wengine wanaangalia miji, wasije wakavamiwa. Ibrahim amekaa na wanajeshi wangapi sasa? Hawahesabiki. Naongea na watu sahihi. Alafu Biblia inasema hakukodi silaha, alichukua silaha za kwake akawapa vijana. Maana yake hao vijana pia walikuwa wametrainiwa kupigana, walikuwa ni wanajeshi wa Ibrahim ambao Ibrahim amewatrain. Na Biblia inasema unabarikiwa pamoja na Ibrahim. Umeokoka wewe au unachafua wokovu? Unaacha silaha, unakazana tu, silaha zetu sio katika damu na nyama. Wakati Yesu mwenyewe akiwa damu na nyama hiyo, wakina Petro walikuwa na upanga na ushahidi upo, wakakata na sikio la mtu. Na Yesu akasema tupa upanga, akasema weka upanga, tunza upanga. Unatunza kwa ajili nini? Kati anakuja. Naonea kwa kanisa, kwa sababu kanisa hawana silaha. Wanajua vitu walidanganywa na wazungu, maombi. Wangapi mnanisikia? Maombi ni mazuri, lakini kuna saa ya kuomba ili tuwe na ufunuo mpya. Tumeelewa? Ili tusiangamie lazima tuwe na utajiri. Yesu alikuwa matajiri, alikuwa maskini, lakini maskini huyo akampa mwizi abebe mkoba. Wangapi mnanisikia? Wewe una watu wangapi unaolisha? Hawa ni wanajeshi 310 na ngapi? Waende vitani, waliobaki hatujui. Na wake zao, watoto wao, ni umati mkubwa. Na Ibrahim ana ng'ombe, ana mifugo, na wote hawa akawapa Isaka. Hivi naongea na watu sahihi? Naongea na watu wa Tanzania. Mwangalie jina, elimu dunia pia ni muhimu. Sasa umekosa elimu dunia, unakosa na elimu ya Mungu, unabaki na shetani na kuzaliwa. Hiyo ni unakuwa fedha kubwa. Kubali elimu ya Mungu inayokuambia, ufanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako ona Mungu anavyosema, kubaliana na Mungu. Vinginevyo ingekuwa dhambi isingeandikwa. Ubarikiwe pamoja na nani? Na Ibrahim, na wewe ni uzao wake. Nani amekasirika? Yesu wewe. Nasema haya kwa uchungu. Nasema haya pia kwa furaha. Mungu yuko tayari. Shida, wewe uko tayari? Maana anabariki kazi ya mikono. Amesema atakubariki. Mnamkumbuka hata Yesu mwenyewe. Jamani, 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 ngoja nianze kuongea na nyinyi taratibu. Mnamkumbuka Yesu? Ila eneze injili alihitaji wa mama na wa baba wenye hela. Ukisoma Luka 8 mstari wa kwanza na wa 3, wale watu walikuwa na hela. Ilibidi Yesu hakuwa na kaburi. Achana hao wanaenda kanisani wazikwe na kanisa. Wewe Mungu akili mchafu kabisa. Ya kufa. Wakati Yesu amekuja na uzima. Yesu ilibidi mtu tajiri, mwanafunzi wake wa siri anaitwa Yusufu, alikuwa amechimba kaburi la kitajiri, ndiye alilaza mwili wa Yesu. Biblia inasema hivi, akazikwa, mwili wake ukazikwa pamoja na matajiri. Maana ni tajiri hawezi kuzikwa na maskini. Nguo yake tu ilipigiwa nini? Kura. Nani achukue haiwezi kuchanwa, maana ni ya gharama. Maskini mitumba. Leo Jumapili Mnataka tumalize ibada mwende kwenye inaitwa ni gulioni. Mnada. Hongereni. Mmesema Yesu oye.
Wewe kawauzie usinunue wewe. Haleluya. Nataka kupata hiyo picha. Huyu ni baba anasema tunabarikiwa pamoja. Na anasema nakuja kama oh haleluya. Bwana ameniambia ulete milioni 2. Na kufundisha uweze kuishi. Na mimi naishi. Unajua mmesharogwa mazinga ombwe, kwa mnapendaga wale kupeleka haishi sijui nini. Mtu anakuja na juisi yake ameshaweka ka kemikali pale chini kwenye chupa. Wangapi mnasikia? Alafu anasema haya maji naweza kubadilisha yakawa juice sasa hivi. Anasema anaweka kwenye chupa ameweka kemikali pale. Hey, imebadilika kweli, mtumishi wa Bwana. Alafu mnamfuata kwa sababu ya hicho. Kimekusaidia nini? Kimeongeza hela mfukoni? Hebu chukua kidole viwili, fanye kwa mwenzako. Hujawahi kuwaza kuwa na bodyguard? Wewe kwenye vibako unasema Bwana tunazingira kwa damu ya Yesu. Tunatakiwa na walinzi wanalinda kwa bunduki, mtuti. Ikiwezekana umiliki na kampuni. Inaruhusiwa. Maskini hawezi kupewa ridhaa na bunduki. Tajiri yoyote nchi hii anakuwa na bunduki ameruhusiwa. Fikiria hilo. Huyu Mungu anatoa watu chini kuwapeleka wapi? Muamini. Jamani, najua nilikotoka, najua niliko, najua nakoenda. Tuko wote safarini. Sio ya Kisukuma. Ile wanasema tuko pamoja lakini anaenda wapi? Mimi hapa niko pamoja na Yesu Kristo na maono yake. Tunaenda wote. Fungua akili zako. Unaweza kuwa na kampuni yako. Unaweza kuwa na miradi yako. Unaweza kuwa na kila kitu unachotakiwa kuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia hivi, Mungu yuko kwenye biashara ya kukupa unachokitaka. Ndio maana anaitwa Mungu. Chochote unachokitaka, Mungu yuko tayari kukupa. Wewe sikia sauti yake tu. Hiyo sauti yake inaitwa imani. Yuko tayari. Hakuna kinachoshindikana kwa Mungu wako. Amesema unabarikiwa sambamba na Ibrahim. Alikuwa na wanajeshi wangapi wa kwenda vitani tu? Wacha waliobaki huko, si ni wengi? Nani amekuzuia kuwa nao? Kanisa likiwa na watu kama hao, mkawa matajiri hivi, kuna mtu akutuchezea? Kuna mtu akuleta ujinga ujinga? Na Mungu amesema nitakubariki. Mungu ni Mungu, sio mtu anageuka. Anza tu kidogo, twende kilichosababisha Ibrahim akainuka akabarikiwa katika vitu vyote. Twende turudi 17. Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Unasikia hilo? Na Melkizedeki, huyo Yesu mwenyewe sasa. Ukitaka kujua tafsiri yake unasoma Waibrania 7 mstari wa kwanza hadi wa 5. Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai. Unaona, analeta meza ya Bwana. Huyo ni Yesu. Naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Ni Yesu mwenyewe. Akambariki akasema, Abraham na barikiwe na Mungu aliye juu sana. Muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Bwana anatia adui zako mikononi mwako. Amen. Abraham akampa fungu la, soma hapo, sema na mimi. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote. Sema kwa sauti. Nukta. Na Ibrahim alibarikiwa katika vitu vingapi? Na alikuwa mzee. Nani alifundisha Ibrahim kutoa fungu la 10? Ni Mungu mwenyewe. Hakuna nabii alikuwepo, si ndio? Maana fungu la 10 la muhimu. Kwa fungu la 10 sio agano la kale au jipya. Lilikuwepo. Kitabu cha Mwanzo cha agano la kale. Agano la kale linaanzia Kutoka. Sawa jamani? Ambapo Musa anatumia damu ya wanyama. Ni agano la kale.
Inaingia vizuri hapo? Na Agano Jipya lianzia kwenye kitabu cha Mathayo. Linaanzia Yesu alipokufa na kufufuka. Maana hapo ndio Agano Jipya linaanzia. Sawa jamani? Muulize jina yako. Wewe unafanya hilo? Maana fungu la 10 ni tendo la imani. Wewe unatoaga? Muulize jina yako, wewe unatoaga? Are you persistent and consistent? Wewe unatoaga mara kwa mara? Au unatoa mara moja umetosha? Na unatoa kwa vitu vyote? Muda je, kila siku unatoa masaa 24, unatoa masaa 4. Masaa 2 na dakika 40 unatoa kama fungu la 10 kila siku. Sio masaa 24. Gawa mara 10. Inakuja ngapi? Masaa 2 na dakika 40. Unatoa kila siku kama fungu la 10 ili uishi miaka mingi. Hivi naongea watu hapo? Vitu vyote unatolea fungu la 10 ili Bwana vibariki, maana anabariki kile ambacho umekitolea. Kama unatoa ungetoa ungepaza sauti yako. Amen. Unatoaga? Unatoaga? Jamani yamewaingia? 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 Na baada ya kutoa hiyo, umeona alivyobarikiwa kule kwenye Mwanzo 24. Si umeona? Na amesema tunabarikiwa sambamba na nani? Sasa nakuuliza, wewe ni wa baraka au laana? Sema kwa sauti. Una mdomo? Sema kwa sauti. Sema tena. Weka mkono wako kichwani. Sema, Ee Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Israeli, wewe ndiwe baba yangu. Na kwa kuwa umenifanya kuwa wa Kristo Yesu na kunifanya kuwa uzao wa Ibrahimu, nami nafanikiwa katika nchi ya walio hai, kwa kuwa mimi ni mbarikiwa wako, nabarikiwa pamoja na Ibrahimu baba yangu, sasa na hata milele. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Mimi sio laana, mimi ni mbarikiwa. Mimi sio maskini, mimi ni tajiri. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba nakushukuru. Baba nakushukuru kwa kunitajirisha ili nitatue shida katika jamii yangu, ili wewe utukuzwe katika mimi. Ninapotenda matendo mema mbele ya watu wote, Baba yangu wa mbinguni unatukuzwa katika Kristo Yesu maishani mwangu. Sasa Baba, fungua macho yangu nione matatizo ya watu wangu, nipate kuyatatua, kwa kuwa umenibariki na umenifanya kuwa mkuu kama uzao wa Ibrahimu. Nami namiliki malango ya adui zangu sasa na hata milele. Nimebarikiwa. Mikono yangu, nyosha mikono yako. Mikono yangu ni mikono ya kazi. Mikono yangu ni mikono ya kazi, na kazi yoyote ninayofanya imebarikiwa na Bwana. Ninao kondoo, ninao mbuzi, ninao ng'ombe, ninayo mifugo ya kila namna, ninayo ardhi ya kulima, ninajenga, nafanya kila kitu katika nchi yaliyo hai kinachodhihirisha baraka za Bwana maishani mwangu. Ninao wafanyakazi wanaosimamia miradi yangu, ni waaminifu. Ninao watu waliozaliwa katika nyumba yangu ambao wamekuwa walinzi wangu. Asante Bwana Yesu kwa kunipa pesa ambazo ni fedha na madini katika nchi walio hai. Umenipa nchi kama urithi wangu, nami naichukua nchi yangu naitawala. Asante Bwana Yesu, ninayo miradi ya kila namna katika nchi walio hai. Nimekataa masikini, nimekataa laana kwa damu ya Yesu, kwa kuwa Yesu Kristo mwenyewe amefanyika laana kwa ajili yangu, ili mimi nipokee baraka ya Ibrahimu na ahadi sawasawa na Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa msaidizi wangu na kusimamia na kutimiza Haya yote niliyonena na zaidi ya haya, kwa kuwa wewe ni Mungu wangu utendaye mambo makubwa kuliko niombavyo, kuliko niwazavyo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yangu. Asante kwa kunibariki. Nimebarikiwa. Mimi nimebarikiwa. Nimefanywa kuwa baraka katika nchi walio hai. Anayenibariki amebarikiwa, anayenilaani amelaaniwa. Nimekuzwa jina langu, jina langu limekuzwa. Nimefanywa kuwa mkuu katika nchi walio hai. Nakaa katika nafasi yangu, nafanya makuu. Asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Hebu omba maombi yako sasa neno lake. Omba sahihi sasa neno lake. Tamka hata yale saba, mwambie asante kuyatimiza. Mambo makubwa, omba makubwa. Kwa kuwa Bwana amesema amebariki kikapu chako, amebariki hazina yako, ameamrisha baraka zikutafute, uweze kutafuta baraka tena. Fanya kitu, tii maagizo yake. Ongea na Bwana, mwambie natoa fungu la 10, natoa mbegu, nafanya sawa sawa na agizo lako. Roho Mtakatifu, fungua macho yangu nione maajabu yanayotokana na neno la Kristo Yesu ninapoliishi. Neno lako e Yesu Kristo lijae ndani yangu daima milele na kuamini. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Sema Bwana Yesu, wewe ni Alfa na Omega, nikianzisha natimiza, kwa kuwa wewe uliye mwanzilishi wa haya niliyasikia ni mwaminifu kutimiza niliyoyasikia. Ninapochukua hatua, unachukua pamoja nami, na ishara na maajabu na miujiza na upenyo na baraka na mafanikio huambatana pamoja nami. Nami nimepokea kufanikiwa katika mambo yote. Ninayo afya yangu kama roho yangu ifanikiwavyo katika nchi walio hai. Asante Bwana Yesu, ninaijua neema yako. Ingawa ulikuwa tajiri, ulifanyika kwa maskini, na kwa maskini wako ili niwe tajiri. Mimi ni tajiri, mimi sio maskini. Mimi ni tajiri na mimi sio maskini. Udhihirisho huo unaonekana katika maisha yangu, katika roho yangu, katika afya yangu, katika mwili wangu, katika nyumba yangu, katika yote niyafanyayo. Baba, nakushukuru kwa kuamrisha na kuagiza baraka zako zote zipate kunitafuta, kunijia na kunipata. Nipo hapa, nipo hapa mahali pa haki yangu, mimi ni familia yako. Ee Yesu Kristo, nakuamini, ninakuamini, nakuamini Bwana Yesu. Kwa hivyo nipe kuzifanya kazi zile ambazo nazifanya na kubwa zaidi, kwa sababu nakuamini kama uzao wa Ibrahimu ambaye ulimpa kondoo, mbuzi, wanyama mbalimbali, ardhi kubwa, dhahabu na pesa na watumwa na miradi mingi, naye akawa na wanajeshi na walinzi wa kipekee, hata akaweza kuokoa ndugu zake waliotekwa nyara. Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa umeniokoa, nikawe sababu ya wokovu ya watu wangu, ya ndugu zangu, ya uzao wa mama yangu, ya familia yangu, ya taifa langu. Asante kunifanya kuwa tajiri sana. Weka mkono wako kichwani, sema: Baba, katika jina la Yesu, nijaze hekima yako, nijaze hekima yako na maarifa yako na ufahamu wako na moyo wa adili, nitii maagizo yako yote na kuyafanya kupendezayo, nikamalize kazi yako chini ya jua kwa kusudi na wito ulioniitia chini ya jua. Baba, hekima yako ikaniongoze kwa namna ya kutumia na kuzalisha na kuzidisha baraka zote ambazo umezileta maishani mwangu. Nisiwe na choyo, Moyoni mwangu, nisiwe na choyo moyoni mwangu. Asante Baba, asante Baba, nikakunjulie mikono yangu maskini na mhitaji, nikaokoe yatima na mjane, nikamuopoe maskini na fukara na anayeonewa katika nchi walio hai. Asante Bwana Yesu. Misingi yote ya dunia ikakae sawa, kwa kuwa mimi natembea katika nuru yako. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Ewe ugonjwa, ewe maradhi, mimi sitakuwa kwa sababu yako, kwa kuwa mimi ni kiumbe kipya na Yesu Kristo ameshafanyika laana kwa ajili yangu. Toka, elekea shimoni, usionekane tena. Umaskini, roho ya umaskini, roho ya laana aina yoyote hauruhusiwi kwangu. Kwa damu ya Yesu navunja nguvu yako, usionekane tena. Navunja mikataba yako katika maisha yangu, usionekane tena. Sitakopa bali nitakopesha wengi. Asante Bwana Yesu, asante kwa miradi tele, asante kwa hekima ya ubunifu na utendaji katika nchi walio hai. Hakuna kushindana nami akashinda, kwa kuwa umesema watu wowote watakayeinuka juu yangu wanashushwa kwa ajili yangu. Ndivyo ilivyo siku zote za maisha yangu. Hakuna silaha itakayeinuka juu yangu itakayofanikiwa. Asante Bwana majeshi, asante Bwana majeshi. Nathibitika katika haki, nimekaa mbali na kuonewa. Hakuna hofu juu yangu, haiwezi kunikaribia, maana nimewekwa mbali. Siambatanishwi na tauni aina yoyote, na maradhi aina yoyote, na umaskini aina yoyote, na kuonevu aina yoyote, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Amen. Wewe ni yule ambaye Roho Mtakatifu amemfanya kuwa mpya. Jamii yote inakusubiria uwatoe katika mateka yao, na kuona ukiwatoa kwenye mateka, na kuona ukitoa jamii katika umaskini, na kuona ukiwatoa katika mifungo, na kuona ukiwatoa katika ujinga, na kuona ukiwatoa katika upumbavu. Maana wewe sio maskini tena, ni wa kutegemewa na Mungu wako anaitwa Yesu Kristo na kutukuzwa daima milele. Amen.